Uliza maswali. Chiku, hamna hata maji ya kunywa? Mashine ya kuongea inazidiwa. Ndugu zanguni, maswali yameulizwa 6 hapa. Tuanze na aya chini ya Lastborn Nasibu Mkomwa. Anaulizia kuhusiana na Jwaneng kwamba ameshawahi kutuharibia shughuli hapa Benjamin, na sisi tunakubali na tumeshaelezea kwamba Jwaneng ameshawahi kutuharibia mipango yetu Jwaneng. Lakini anauliza, je, hakuna uoga ama tahadhari ama chochote kile? Uoga hatuna, uoga anakuwa nao mtu dhaifu. Simba Sports Club sio watu dhaifu wa kuwa waoga. Simba Sports Club tumeshahama huko kwenye level ya kumwogopa mtu. Sisi ndio timu ambayo inaogopwa hapa barani Afrika. Lakini tahadhari ni muhimu. Unapokwenda kucheza mechi yoyote ya mpira wa miguu, lazima uende kwa tahadhari, kwa sababu ukikosa tahadhari yatatokea yale ambayo yalitokea mwaka 2021 Jwaneng kutufunga hapa bao 3-1. Sasa lazima twende na tahadhari. Tahadhari ya kwanza ni umakini wa hali ya juu ambao wachezaji wetu wanapaswa kuwa nao. Hiyo ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili ni maandalizi bab kubwa ambayo tunapaswa kufanya kuanzia kwenye level ya management kuja kwenye technical bench kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko fit in 100% manner, kuhakikisha kwamba Jwaneng Galaxy hafurukuti kwa namna yoyote ile nje ya uwanja. Kwa tahadhari ni muhimu, na tahadhari ambayo tunaichukua, kama mmeshawahi kwenda ICU, ambapo mgonjwa anaangaliwa kwa tahadhari kubwa vibaya mno. Sasa tahadhari tunayoichukua Simba Sports Club kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Jwaneng ni zaidi ya ile ambayo nesi ama daktari anamwangalia mgonjwa ICU. Yaani tuko macho vibaya mno, tuna tahadhari kubwa vibaya mno kuhakikisha kwamba Jwaneng hatuharibii maisha yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye tahadhari wala usiwe na wasiwasi. Nasibu Mkomwa na Watanzania na wanasimba kwa ujumla, tumechukua tahadhari na bado tunachukua tahadhari zote. Na niseme tu kwamba hii ni mechi ya sisi na Jwaneng Galaxy, sisi na wa Botswana. Kwa hiyo singependa kuona mtu kiherehere anatia mkono kwenye hii mechi. Tahadhari tuliochukua ni kubwa mno, tutaonana wabaya. Hilo la kwanza. La pili, anaulizia kuhusiana na mgeni rasmi. Ni muhimu kuwa na mgeni rasmi na nilisahau. Sasa mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka. Tumeamua kumpa heshima hii Henock Inonga Baka kwa sababu ndiyo mchezaji pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake nafasi ya 4 kwenye michuano ya Afrika AFCON. Kwenye mechi ambayo tutacheza sisi na Jwaneng, yeye ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote kwa kuwa ameifikisha timu yake hatua ya nafasi ya 4 kwenye michuano ya AFCON. And so reason manake ni kwamba anastahili kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Amefanya kazi kubwa akiwa na taifa lake la Kongo, ameipa heshima kubwa Simba Sports Club kupitia AFCON, na sisi kama Simba cha kumlipa ni kumpa heshima tu ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii inaishia kuwa ni ceremonial respect. Hauna haja ya kuanza kuhangaika kuwa kama Inonga. Mwache Inonga aishi kama Inonga, lakini tunampa heshima yake kwa kuwa ni mchezaji aliyefanya makubwa akiwa na taifa lake la Kongo, na makubwa aliyoyafanya Inonga yana reflect Simba Sports Club, na ndio maana tunampa kuwa mgeni rasmi. Mmefurahi au mmenuna? La mwisho, Nasibu amekuja na takwimu hapa kwamba mechi saba ya mechi saba ya mechi ya ushindi moja. Muhimu ni kwamba tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Regardless of what takwimu zinasema, Tarehe 2 mnyama anakwenda robo finali. Na point of correction, nimesema kwamba tutafuzu kwa alama 8 wakati tumezoea kufuzu kwa alama 9. Ukweli ni kwamba tukishinda tunafuzu kwa alama 9. Alama 9 ndizo ambazo tumefuzu msimu uliopita. Tulimfunga Viper nyumbani kwake bao 3, Viper nyumbani kwake tukachukua 3, tukamfunga Viper hapa tukachukua 3, tukamfunga Horoya tukachukua 3, mnyama akaenda robo finali kwa alama 9. Kwa hiyo alama 9 zisikutishe. Lakini 2022 vile vile tulifuzu kwa alama 9. Juu alikuwepo Al Ahly na alama 10, mnyama alikuwa na alama 9, JS Saoura alikuwa na alama 8 na AS Vita Club alikuwa na alama 7. Kwa hiyo mnyama kufuzu kwa alama 9 ni jambo la kawaida mno. Alama 8 hatujawahi kufuzu nazo. Nadhani tuko sawa sawa hapo hapo. Morris kutoka Kishamba TV anasema ya kwamba zitaanzia Keko zitaishia wapi? Nadhani haja hakunielewa tu kidogo. Zitaanzia Keko Furniture pale wanapouza uza furniture, zitakatiza mitaa ya Keko mpaka Keko maduka mawili. Kwa hiyo ni Keko Furniture to Keko maduka mawili. Kuna ka distance kama ka kilomita 2.5 hivi ambako wanasimba tutakitembea kwa miguu kwa mchaka mchaka, tukiimba, tukicheza, tukishangilia. Kuwe kuna mvua tutatembea barabarani, kuwe kuna jua kali tutatembea barabarani. Sisi hatuna mashaka hata kidogo na hali ya hewa, kwa sababu afya zetu zinaturuhusu na mapenzi yetu kwa Simba Sports Club hayapimiki. Hivyo hatuangalii hali ya hewa. Isike anauliza kuhusiana na Yanga kufuzu robo finali, kuna cha kujifunza sijui na vitu kama hivyo na nini na nini. Mimi niseme tu ya kwamba Yanga kufuzu robo finali, anayepaswa kupongezwa ni Mohamed Dewji Mo, ndiye ambaye anapaswa kupongezwa kwa Yanga kufuzu hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza katika maisha yao tangu mpira umeanza kuchezwa mwaka 1280 nchini India. Kwa mara ya kwanza anakwenda robo finali. Wa kupongezwa na wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo. Mnaweza msinielewe, lakini huu ndio ukweli ambao hakuna mtu anapenda kuusikia. Lakini huu ndio ukweli, utabaki hivyo na utasimama kuwa hivyo. Na wa pili anayepaswa kupongezwa ni Simba Sports Club. Kwa nini? Mohamed Dewji Mo wakati anakuja na sera ya kutaka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club, alisema vision yake ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Alisema anataka kutawala soka la Afrika akiwa na Simba Sports Club. Na baada hapo Simba Sports Club tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika. Asante katibu. Tukaanza mchakato wewe nipoza engine kidogo. Hii mada ni nzito. Tukaanza mchakato wetu wa kutawala soka la Afrika na viongozi thabiti wa Simba Sports Club wakasimamia maono ya Mohamed Dewji, na hatimaye Simba tukaanza robo finali ya kwanza, robo finali ya pili, robo finali ya tatu, robo finali ya nne, na Jumamosi tunakwenda kuitafuta robo finali ya tano. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza ramani na dira hii ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Hakuna ambaye alikuwa anafikiria kuhusiana na michuano ya kimataifa. Wote walikuwa wamesharidhika kushindana shindana tu humu ndani. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anawaza ni kwa namna gani atafika Afrika na kuisumbua. Ni Mohamed Dewji na Simba Sports Club tukatengeneza ramani na hatimaye tukaanza kutawala soka la Afrika. Baada ya miaka 5 ndio na wengine wameamka na wenyewe kuanza kutaka kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji Tungeendelea kulala, manake ninakuhakikishia kwamba hii leo hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira, ingekuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na ndiyo maana ninasema robo fainali ya kwanza ya mabwana wale, anayepaswa kupongezwa na kushukuriwa ni Mohamed Dewji. Ndiye ambaye aliyekuja kuwaamsha watu kutoka kwenye usingizi mzito. Unaona hii leo Kenya pale, Gor Mahia ameshindwa kuwaamsha wenzie, Tusker ameshindwa kuwaamsha wenzie, sijui Ulinzi ameshindwa kuwaamsha wenzie. Kenya hawana soka la kimataifa. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, wote wamelala usingizi mzito. Hajatokea mtu mwenye vision kama Mohamed Dewji kuja kuwaamsha hawa wengine waende wakafanye vizuri. Simba Sports Club na Mohamed Dewji ndiyo msingi wa haya maendeleo unaoyaona hapa. Robo fainali yao imechagizwa na sisi Simba Sports Club kuanza kufanya vizuri na wao wakam. Unaweza usilione hili kama una akili ndogo, lakini ndio ukweli ambao utabaki unadumu milele. Nenda Afrika Kusini, wako miaka mingi mno Orlando Pirates pamoja na Kaizer wako miaka mingi, lakini wanaona raha tu. Leo wameshindana MTN Super Cup, wameshindana ligi ya kwao, wakaishia hapo hapo. Amekuja Mamelodi Sundowns, amekuja kuwaamsha na wenyewe unaona wanahangaika hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Aliyekuja kuamsha Kaizer na Orlando ni Mamelodi Sundowns baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi.